Shukuru Mheshimiwa Spika kwa kuweza kunipa fursa ya mimi kuchangia kwenye wizara hii muhimu ya maji. Sote tunajua kwamba maji ni uhai, lakini zaidi maji ni uchumi. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikishauri hapa na sote tunajua kwamba Tanzania nzima tatizo la maji ni kubwa kwa kweli. Tuweze kuja basi tuwe na suluhisho la muda mfupi, wakati na mrefu. Mheshimiwa Spika, mathalani kwa mkoa wetu wa Mara, vijiji takriban majimbo yote takriban asilimia 40 tu ya maji ndio, yaani asilimia 40 ya wakazi wa kule ndio wanapata maji. Kwa tena hapo nimeweka kiwango cha juu sana. Lakini ukiangalia target ya wizara sasa hivi nasema kwa maji vijijini ni almost asilimia 70, zaidi ya asilimia 70. Na mijini zaidi ya asilimia 85. Na target kufikia mwaka 2025 wanataka maji vijijini yawe asilimia 85 na mjini yawe asilimia 95. Na hii Mheshimiwa Spika inatokana na uhalisia kwamba tunakuwa na takwimu ambazo tunazingatia tu miundombinu ya maji iliyotandikwa pale bila kujua uhalisia wa maji yanatoka au la. Mheshimiwa Spika, hii inakuwa ni adha kubwa sana na inapelekea kwa kweli tuendelee kushuhudia Watanzania wakitembea muda mrefu kutafuta maji, wakiliwa na mamba wengine na kadhalika. Mheshimiwa Spika, kwenye miradi ya miji 28 mwanzoni mji wa Tarime ulikuwepo, lakini nimesoma ibara ya 122 ya hotuba ya waziri hapa, anaeleza kwamba ule mkopo kutoka India miji 24 tu ndio inaenda kutekelezwa na kuanzia mwezi April kuendelea, ambapo mji wa Tarime, Songea, Mafinga na kwingine imeondolewa. Mheshimiwa Spika, mwaka 2017 aliyekuwa rais hayati Magufuli alipokuwa amezuru mkoa wa Mara akiwa kwenye viwanja vya TTC, aliwatamkia bayana wananchi wa Tarime kwamba maji yanakwenda kutoka Ziwa Victoria kuja pale. 2017, miaka mitano sasa hivi. Na tumekuwa tukiuliza hii mradi tukifuatilia, mnatuahidi hapa kwamba mradi unaenda kuanzishwa, unaenda kuanzishwa. Leo mnasema Tarime mji itapata maji baada ya serikali kutafuta vyanzo vya ndani. Vyanzo vya ndani. Leo tunapozungumza Tarime mji chini ya asilimia 40 pia pamoja kwamba ni mjini hawana maji. Na haya maji yanatoka Ziwa Victoria tu, ambapo mkiongekuwa mnayavuta pale, Rorya angefaidika, Tarime pia ingefaidika. Mheshimiwa Spika, nataka kushauri hapa kwa sababu kuanzia mwanzo hii miji 28 ilikuwa inahesabika. Hizo fedha ambazo zina uhakika zinapatikana kuanzia April mradi unaanza kutekelezeka, ianze yote miji 28. Wakati huo mkitafuta hivyo vyanzo vya ndani, mtakuja kusupplement huko mbele wakati yote mmetake on board hii miji 28. Kinyume cha hapo kwa kweli hatutawaelewa, na mtabidi mtuambie ni vigezo vipi ambavyo mnatumia ambavyo vinakuwa na bias. Yaani mmefikia vigezo vipi kwa live kwamba Tarime isiwepo kati ya miji 24 ambayo mmeamua kuiweka. Lazima mtueleze wananchi wa Tarime na hiyo miji mingine minne ambayo umeamua kuiacha ni kwa nini. Mheshimiwa Spika, lakini pia ukiangalia nimejaribu kupitia jedwali au la 3A, ameainisha Mheshimiwa Waziri baadhi ya miradi ambayo inaenda kutekelezeka ya maji vijijini. Kuna mikoa inapewa zaidi ya mpaka bilioni 16. Kwa mfano mkoa wa Katavi bilioni 16, Kagera bilioni 14, nimeona Mwanza bilioni 13, Mara tunapewa bilioni 1.6 tu miradi ya vijijini. Majimbo nimerudia kusema hapa, nimepitia hiyo 3A. Mara wanapata bilioni 1.6 miradi ya vijijini. Majimbo yote 10. Kweli this fair? Yaani mnatumia vigezo vipi wakati mnagawanya hayo hizi rasilimali za nchi kuhakikisha kwamba tunatatua matatizo ya maji katika mikoa yote au majimbo yote? Tunajua kote kuna matatizo ya maji haya, mnatumia vigezo vipi? Au ndio hiyo biasness pia umeona Mara pia muinyime hela, Tarime muiondoe mradi wa maji na Rorya ambao ungefaidika. Yaani mnatumia vigezo vipi? Mheshimiwa Spika, ningependa kujua ni kwa nini wanakuwa wanabagua. Lakini kingine Mheshimiwa Spika, utunzaji wa vyanzo vya maji. Tumekuwa tukishuhudia vyanzo vya asili vya maji havitunzwi. Mfano Mto Mara ambapo unasaidia vijiji kadhaa na kata kadhaa, vijiji vya Koruria, Kibusio kule tunasaidika, lakini vyanzo hivi havitunzwi. Serikali pia haijajenga hata basi visima vya kuweza kusaidia. Wale walioenda kufanya utafiti pale walisema wakati wanaangalia haya maji walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 30 wakutana na sosi ya maji. Sasa yale maji yakichafuka pale, hao wananchi wanakuwa hawapati alternative ya maji ya kutumia. Sasa tunashindwa kuweka maji ya muda mfupi visima, tunashindwa kuchimba mabwawa, tunashindwa pia kutunza hata haya maji ambayo Watanzania wanaendelea kutumia wakati huo tukijikongoja kuweza kwa sasa tuwapatia maji. Kwa nilikuwa nashauri Mheshimiwa Spika, serikali iweze kuangalia vyanzo vya asili ambavyo tuko navyo, Ivitunze, wakati huo ikitafuta mbadala wa kuhakikisha kwamba inapeleka maji tena miradi ya muda mrefu kutoka Ziwa Tanganyika, kutoka Ziwa Victoria. Tuamue tu prioritize once and for all kwamba tunaamua kujenga miundombinu ya maji, tutatue matatizo ya maji kwa Tanzania kama vile ambavyo tumeamua kuwekeza kwenye Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi. Hata hapa tuweke tune of money, tuhakikishe kwamba tunachukua maji kutoka source zote, tuhakikishe Watanzania wanapata maji. Maji, tusipokuwa na maji safi na salama, Watanzania wanaugua, nchi inapata hasara kuweza kuwatibu hao Watanzania ambao wanaugua kwa sababu hatuna maji safi na salama. Lakini pia Watanzania wanashindwa kufanya kazi za kuzalisha uchumi wakitembea kutafuta maji. Kwa tuione hii wizara tuipe kipaumbele cha dhati, fedha zitengwe za kimkakati, hii miradi mikubwa mikubwa yote hakikisha imejengekwa ndani ya muda mfupi, ili hata ilani yenu ya CCM ambayo mlisema 2015 2025 muweze kuwa mmefikisha asilimia 95 85 iweze kufikika. Vinginevyo inakuwa hatufanyii chochote kile. Mwisho Mheshimiwa Spika, ni kuhusiana na maji taka, nitaliandikia.
Aya, asante sana Mheshimiwa Esther Matiko. Mheshimiwa Dr. Alfred Kimea atafuatiwa na Mheshimiwa Hamisi Mwagao Tabasamu. Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kunipa nafasi hii. Kabla sijaongea vitu vyangu vya jimboni, naona Esther mchango wake uliopita amegusia kidogo kitu ambacho nitaka kushauri wizara. Wabunge wengi wamesisitiza na wakaonyesha kama upo uwezekano wa kutoa maji Ziwa Victoria kupeleka Dodoma, kwa ajili gani tusifikirie kuchukua maji kwenye vyanzo vyote vikubwa nchi hii?